Ziara hii ya msalaba na jubilei kwa ujumla ifungue malango ya mioyo yetu ili tuweze kupokea na kutoa upendo. Tupokee upendo kutoka kwa Mungu na tuutoe, lakini pia tufungue msamaha, tuweze kupokea msamaha na tutoe msamaha. Kwa hiyo ziara hii inataka mwisho tunapomaliza kila mmoja awe amefungua lango la moyo wake kwa ajili ya kupokea na kutoa upendo, kupokea na kutoa msamaha. Na mwisho mwishoni tubadilike katika kumwelekea Mungu. Msalaba ambao ni ishara ya upendo, upendo kwa Mungu na jirani, itusaidie tubadilike katika upendo wa Mungu na jirani. Na akiwa msalabani Yesu alitoa msamaha kwa watesi wake. Kwa hiyo tujifunze kutoa msamaha. Kwa hiyo msalaba huu una lengo hilo, na pia ni fursa ya kujipatanisha. Kwa hiyo wale ambao wanataka kujiweka vizuri na Mwenyezi Mungu kwa kupokea msamaha kutoka kwa Mungu kupitia sakramenti ya kitubio, ndo fursa ndo hii. Tutumie fursa iliyopo ili tujipatanishe na Mungu kwa njia ya toba, kwa njia ya sakramenti ya upatanisho au kitubio. Lakini pia kwa wale ambao wataguswa na nini mafundisho yanavyoendelea, ndo fursa ya kurudi kwenye sakramenti, fursa ya kurudi kundini, fursa ya kubariki ndoa, fursa mbalimbali zitumike katika nafasi hii. Kwa hiyo ni nafasi hii ya neema ambayo kanisa limetuwekea ili tuweze kujichotea hizo neema. Na msisahau neema za Mungu tunazipata kwa njia kuu mbili, kwa njia ya sala na sakramenti. Kwa hiyo tusali zaidi kipindi hiki na tupokee sakramenti kadri inavyowezekana ili tujichotee neema. Lakini zaidi sana zile neema zitusaidie kuishi upendo, kuishi msamaha.